Maisha na Afya wiki hii, teknolojia inavyobadili mfumo wa afya duniani. Tutaelekea Nigeria kuangalia namna wataalam wanavyozitambua dawa feki. Naitwa Mkamiti Kibayasi na wiki hii tunaangalia namna teknolojia inavyobadili mfumo wa afya kote ulimwenguni. Janga la COVID-19 limeleta kwa kiasi kikubwa utoaji wa huduma za afya kwa njia ya mtandao. Kwa upande mwingine basi, umekuwa wakati wa maendeleo makubwa katika sayansi na madawa. Upatikanaji wa huduma za afya wa teknolojia umeboreka kwa kiasi kikubwa sana na kuchukua nafasi ya miadi ya kukutana na daktari ana kwa ana. Nchini Marekani na kwingineko, tafiti zinaonyesha kwamba miadi kwa njia ya mtandao inafanya vyema mno, huwasaidia wagonjwa kujilinda wenyewe na kutofika hospitalini. Tupate zaidi kutoka kwa Carol Pearson wa VOA na taarifa yake inasomwa na Kenneth Bwire.
Athari mojawapo ya janga hili la COVID ni kwamba limebadilisha kwa kiasi kikubwa na haraka sana jinsi watoa huduma za afya wanavyowahudumia wagonjwa wao katika nchi tajiri pamoja na maskini. Huduma ya afya kwa njia ya mtandao maarufu kama telemedicine imekuwa ikitumika hata katika maeneo mawili yaliyo mbali ya Himalaya nchini India. Dr. Rajesh Gulari, afisa mkuu wa matibabu wa Chamba huko India katika milima Himalaya, anaeleza zaidi.
Mara nyingi katika mwaka vijiji hivi hutengwa na dunia kwa sababu ya theluji nzito inayoshuka.
Kwa kutumia telemedicine, wagonjwa wanaweza kuwasiliana na wataalam katika idara za wagonjwa wa nje au OPDS na hata idara za dharura katika hospitali kwenye miji mikubwa. Gulari anasema wafanyakazi wamepatiwa mafunzo ya kuchukua vipimo kama vile ultrasound, ambapo madaktari katika hospitali za jiji wanaweza kusoma kupitia kwenye mtandao. Nchini Marekani, miadi kwa njia ya telemedicine ilipunguza hatari ya magonjwa mengi kwa baadhi ya watoto kwa asilimia 99, kulingana na utafiti uliofanywa na kituo cha sayansi ya afya cha chuo kikuu cha Texas, Houston. Utafiti huo ulionyesha kwamba telemedicine ilizuia watoto walio hatarini kupata COVID na virusi vingine ambavyo wanaweza kuvipata wakiwa nje ya nyumba zao. Katika maeneo ya vijijini nchini Marekani, watu walio na matatizo ya kutumia dawa mara nyingi hawahudumiwi. Hakuna kliniki za kutosha au vituo vya matibabu. Utafiti wa chuo kikuu cha Maryland unaonyesha kuwa matibabu kwa njia ya mtandao telemedicine yalikuwa na ufanisi ulio sawa na kuonana ana kwa ana kwenye kliniki za matibabu. Telemedicine pia imewapa wataalamu ufahamu ambao hawakuwa nao kabla ya janga la COVID, haswa katika kuwatibu wanajeshi wa Marekani na masuala ya afya ya akili. Zaidi ya hayo, telemedicine imethibitisha kupata wanaume wengi kuonana na daktari. Utafiti uliofanywa na kliniki ya Cleveland ulionyesha kuwa wanaume wanaridhishwa zaidi na miadi ya mtandaoni kuliko ile ya kukutana na daktari ana kwa ana. Miadi kwa njia ya mitandao inaweza kuzuia kupata magonjwa mabaya yanayoweza kusababisha vifo. Baadhi ya masuala ambayo wanaume wanaweza kuona aibu kuuliza katika miadi yao ya ana kwa ana yanaweza kuelezewa kwa aina tofauti. Kwa telemedicine, wagonjwa hawana sababu ya kuchukua muda mwingi kutoka kazini. Pia inapunguza au kuondoa gharama ya usafiri ambayo inaweza kuwa ghali haswa katika nchi zinazoendelea ambapo watu mara kwa mara husafiri umbali mrefu kwenda kliniki au hospitali. Telemedicine husaidia watu kuonana na madaktari ambao pengine katika mazingira ya kawaida hawakuwa na fursa ya kuonana nao. Na hatimaye telemedicine inaweza kuboresha afya duniani kote na kupunguza umaskini kwa kuokoa muda na kupunguza gharama za matibabu.
Siku za nyuma tuliwahi kumtembelea mfamasia kutoka Africa anayemiliki duka la dawa kwenye jimbo la Virginia. Ni Winnie Tewolde ambaye alitueleza kuwa telemedicine inapiga hatua sio tu hapa nchini Marekani bali pia katika bara la Africa. Tewolde anasema ana mradi wa kuunganisha hospitali za Africa na duka lake lililopo hapa Marekani kwa njia ya mtandao ili kusaidia Kutoa huduma bora kwa wagonjwa.
Telemedicine within the US is, I think it's exploding.
Telemedicine ndani ya Marekani nadhani inakuja juu sana. Watu wengi wanatumia telemedicine na naamini inaweza kufanya kazi kwa Africa pia. Kuna makampuni yanayoanzisha biashara ambayo yanafanya hivyo kwa Africa, na matumaini yetu ni kushirikiana nao na kutumia duka hili la dawa kama duka lao la dawa kwa telemedicine.
Makampuni ya mitandao nchini Nigeria yanasaidia sana katika kupambana na dawa bandia katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Africa, ambako viwango vya dawa bandia viko juu mno kuliko wastani wa ulimwengu wa 10% na kuchangia katika vifo kadhaa kila mwaka. Dawa ambazo mara nyingi ni za bandia ni zile za kupambana na malaria, maumivu na antibiotic, kwa mujibu wa Idara ya Taifa ya Udhibiti wa Chakula na Dawa, NAFDAC. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Katika kiwanda cha Biofem mjini Lagos, mtendaji mkuu Femi Soremekun anaonyesha jinsi wanavyoweza kukagua dawa kama ni za kweli. Kwa kutumia barcode na simu anaweza kuthibitisha dawa. Hilo ni muhimu nchini Nigeria ambako idadi ya dawa bandia ni kubwa sana kuliko wastani wa ulimwengu wa 10%. Mwaka 2009 Biofem, dawa yake dhidi ya kisukari Glycophage, ilikuwepo pia dawa bandia katika soko na kusababisha kushuka kwa mapato yake.
After the experience we had,
Baada ya kukumbwa na tatizo hilo, tuliweza kufanya mpango kupunguza kilichotupata kwa kutumia teknolojia. Tuliamua kwamba bidhaa zetu zote zitahakikiwa kusudi tusisubiri mpaka kuwepo na dawa bandia. Kumlinda mgonjwa ndio lengo letu kuu.
Kupambana na dawa nyingi ambazo ni bandia, Idara ya Taifa ya Udhibiti wa Chakula na Dawa Nigeria imeshirikiana na makampuni kadhaa ya mitandao kuweka alama na namba maalum. Watengenezaji na wasambazaji wanaweka kwenye maboksi na vipakti vya dawa. Wateja wanatumia app kuscan na kuthibitisha ubora wake. Moja ya app hiyo imetengenezwa na mwanzilishi wa kampuni ya Checkit Technologies, Dare Odumade, ambaye anasema vivutio vinatumika kushawishi wateja.
Has the idea that
Pale mteja anapoona alama anapata wazo kwamba ana fursa nzuri ya kushinda kitu, ambapo kimsingi inabadilisha mwelekeo wa kuthibitisha ukweli wa bidhaa. Zaidi ya 60% ya lebo zetu zinathibitishwa katika soko.
Dawa bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4.8 zilikamatwa na NAFDAC katika muda wa miaka 3 iliyopita, anasema mkurugenzi wa uchunguzi na utekelezaji Kingsley Ejiofor. Lakini anasema matumizi ya app yanaongeza imani katika sekta ya dawa.
Technology has really helped.
Ameongezea kwamba makontena 200 ya dawa bandia hivi sasa yako bandarini kwa ajili ya kuharibiwa na kwamba vyanzo vikuu vya dawa bandia vilikuwa ni China na India. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wiki hii mfanyabiashara Marekani mwenye asili ya Afrika Kusini Patrick Soon-Shiong, ambaye pia ni daktari wa magonjwa ya binadamu, aliungana na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kufungua kiwanda cha kutengeneza chanjo nchini Afrika Kusini kinacholenga kukabiliana na upungufu wa uwezo wa kutengeneza bidhaa katika bara la Africa.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na mfanyabiashara bilionea Patrick Soon-Shiong walikata utepe kwenye kiwanda kipya cha chanjo hapo Januari 19. Kiwanda hicho kilichopo Cape Town kinakusudia kusaidiana na kiwanda cha Soon-Shiong cha Nant SA kutengeneza chanjo za COVID-19 katika siku zijazo na kushughulikia uhaba wa uwezo wa kutengeneza chanjo kwenye bara hilo. Rais Ramaphosa alisema Africa haipaswi kuwa ya mwisho katika mstari wa kupata chanjo dhidi ya magonjwa ya milipuko.
Africa should no longer be the last in line to access vaccines.
Africa haipaswi tena kushikana mikono na mataifa ya magharibi ikiomba na kuomba chanjo ambayo wanataka tu kutoa kwenye meza zao. Tutasimama wenyewe.
To the Western world, begging and begging for vaccines that they just want to drip off from their tables.
Janga hilo limefichua ufikiaji usio sawa wa chanjo kote duniani. Takriban 10% ya watu barani Africa wamepata chanjo kamili ikilinganishwa na zaidi ya nusu ya idadi ya watu ulimwenguni. Kiwanda hicho kipya pia Itafanya kazi ya kutengeneza chanjo zinazolenga magonjwa ya saratani, kifua kikuu au TB na HIV. Soon-Shiong, Marekani mwenye asili ya Afrika Kusini, ambaye pia ni daktari wa magonjwa ya binadamu, atahamisha teknolojia na nyenzo kutoka kampuni yake NantWorks yenye makao yake katika jimbo la California nchini Marekani.
So the idea is these are the kinds of
Kwa hivyo wazo ni kwamba hizi ni aina za teknolojia za karne ya 21, kwamba tunaweka kiwanda nchini Afrika Kusini kilichojengwa na Waafrika Kusini kwa Waafrika Kusini, na tunavuka dunia nzima.
and be
Ili kuhakikisha wapo wafanyakazi wenye ujuzi, Soon-Shiong ameahidi dola milioni 6.5 kwa ajili ya ufadhili wa masomo. Uzalishaji wa kwanza wa chanjo hiyo unatarajiwa baadaye mwaka huu na lengo ni kutengeneza dozi bilioni 1 za chanjo ya COVID-19 ifikapo mwaka wa 2025.
Unatazama dakika 15 za maisha na afya kutoka hapa Washington DC, ambazo ninakupatia ripoti na taarifa mbalimbali zinazohusu afya duniani. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti wimbi la nne la janga la COVID-19 barani Afrika linapungua katika kiasi kwa nchi nyingi barani humo. Hizi ni habari njema kwetu sote. Zaidi ya watu milioni 10 wameambukizwa virusi vya korona barani humo na zaidi ya 230,000 wamefariki, ni kulingana na WHO. Wakati Africa inaonekana kuondokana na wimbi hili la nne la COVID-19, viwango vya chanjo bado viko chini. Takriban 10% pekee ya wakazi wa bara la Africa wamepata chanjo kamili. Tazama maelezo zaidi kutoka kwa Dr. Abdul Salam Gueye, mkurugenzi wa kujibu majanga ya dharura katika ofisi ya kanda ya WHO ya Africa.
So far, 30 African countries have detected and reported the Omicron variant.
Kufikia sasa nchi 30 za Africa zimegundua na kuripoti aina mpya ya virusi vya Omicron. Katika nchi zilizoathirika sana, Omicron imekuwa aina mpya ya kirusi kinachosambaa kwa haraka. Omicron ilizidi kirusi cha Delta ndani ya wiki 2 au baada ya hapo. Kwa kulinganisha, ilichukua takriban wiki 4 kwa Delta kufikia maambukizi ya juu ya kirusi cha awali cha Beta.
Beta variant.
Je, unasumbuliwa na miguu kutoa harufu? Ikiwa jibu ni ndio, fahamu hauko peke yako. Taasisi ya Kinga ya Afya ya Miguu IPFH inasema miguu inayotoa harufu, kitaalamu inajulikana kama bromodosis, ni hali ya kawaida sana kiafya. Ni kwa sababu ya mkusanyiko wa jasho na husababisha ukuaji bakteria kwenye ngozi. Bakteria hawa husababisha harufu mbaya. Maambukizi ya fangasi kama vile fangasi za miguu pia zinaweza kusababisha bromodosis. Ingawa harufu ya kawaida inayotoka katika miguu sio hali mbaya, lakini miguu inayotoa harufu mbaya inaweza kuwa aibu, kero na tatizo la kiafya. Ili kuzuia au kutibu bromodosis, wataalamu wa afya wanapendekeza miongoni mwa mambo mengine kuepuka kuvaa viatu hivyo hivyo kwa siku mbili mfululizo. Yaani ukivaa viatu hivi leo basi usirudie tena kuvivaa kesho. Hakikisha unaviacha vikauke. Vaa soksi safi na badilisha soksi kila siku. Osha miguu yako kila siku kwa maji ya uvuguvugu na sabuni ya kuzuia bakteria, yani antibacterial soap. Hakikisha unakausha miguu yako vyema, hasa katikati ya vidole kwa kutumia taulo au kitambaa kikavu. Wataalamu wa afya wanasema weka utaratibu wa kuloweka miguu yako kwenye beseni dogo lenye maji yaliyochanganywa na siki, au tumia poda maalum za miguu au dawa za kupambana na jasho zinazosaidia kupunguza harufu mbaya inayotoka katika miguu.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni. Bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa kudra za Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.